Wala. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, babul amri bi ada'il amana. Sema muallif Allah mrehemu, fi kitabihi RIYAADHW SWAALIHIYN min kalami sayyidil mursalin Imam al-Hafiz Abi Zakaria Muhyiddin Yahya bin Sharaf an-Nawawi rahimahullah. Babul amri bi ada'il amana, mlango unaoamrisha kutekeleza amana. Mlango unaoamrisha kutekeleza amana. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, al-amanatu tutlaqu ala maani mutaaddida. Amana inachukuliwa kutoka kwenye maana nyingi, yani inatafsiriwa kwa maana nyingi. Minha ma tamanahu Allahu ala ibadi, angalia maana chini ya stari, chini ya hashi. Katika hiyo kuna ile ambayo Allah amewapa waja wake, waamini waja wake, min alibadati allati kallafahum biha, katika zile ibada ambazo Allah aliwalazimisha wazifanye. Fa innaha amanatun itamana Allahu alaiha alibad, hakika hiyo ni amana ambayo Allah amewaamini waja wake juu ya kuitekeleza. Wa minha al-amanatu al-maliya, na miongoni mwa aina za amana ni amana za mali. Wa hiya alwadai'u, na amana za mali ni zile wadai. Wadai ni mali inayokwenda kuwekeshwa mtu ambaye anayeaminiwa. Ni mali anayowekeshwa yule anayeaminiwa, kwamba mimi na milioni na mfata Bumoshi na kuomba uniwekee milioni yangu hii, kwake yeye inakuwa ni wadia. Kwa hiyo katika lugha nyingine inakuwa nimempa amana katika sura hiyo ya wadia. Allati tuta lilinsani liyahfadhaha liahliha, ambayo anapewa mtu ili ahifadhi, kuhifadhi amana hiyo kwa ajili ya watu wake wenye nayo. Wakadhalika al-amwal al-ukhra allati takunu biyadi al-insan, pia vile vile mali zingine ambazo zinapita kwenye mkono wa mtu au zinakuwa kwenye mkono wa mtu limaslahatihi, kwa maslahi yake yeye mwenyewe, au maslahatihi wa maslahati malikiha, au maslaha yake yeye na maslahi ya nani, ya yule ambaye anayemiliki. Ambao kuna mali ambazo zinapita kwako ambazo ni mali zako, unanufaika nazo wewe kwa maslahi yako, au kuna mali ambazo zinapita kwako lakini unanufaika nazo kwa kuwa utakuwa nazo wewe, lakini pia atanufaika mwenye kuzimiliki kwa sababu ndio za kwake. Kwa mfano mtu kuja kuwekesha gari, gari hauwezi kuiweka bila kuwa unaiwasha kidogo, kisha katika baadhi ya siku nyingine unaipanda, unatoka nayo, unakwenda sehemu, unarudi, ili iweze kuendelea kuwa nzima, injini isiharibike, tairi zisipate pancha, sababu tairi zikikaa muda mrefu chini bila kuzunguka, ile sehemu ambayo iliyoambatana na ardhi ndiyo sehemu ambayo inaanza kuathirika. Utaona tairi mara moja imeshuka chini, nyingine. Na ikishuka chini utakuta sababu ile pancha tairi inakufa, waya zile za tairi zinakatika, zinachomoka na gari inaanza kuharibika kuanzia hapo. Kwa hiyo utakuwa unanufaika na hiyo gari kwa kuchukua familia mathalan, kupeleka sehemu na kuwarudisha katika baadhi ya nyakati, ili kuifanya gari iweze kuendelea kuwepo katika hali ya uzima. Kwa maslaha ya amana Inawezekana yakawa ya kwako wewe au yakawa maslaha yako na maslahi ya nani? Ya yule mwenye kuimiliki. Fadhalika anna al-amanata allati biyadi al-insan, na hiyo ni kwa sababu ile amana ambayo iliyoko kwenye mkono wa mtu, imma antakuna limaslahati malikiha, ima ni kwa maslahi ya mmiliki wa amana ile, au limaslahati man hiya biyadihi, au kwa maslahi ya yule ambaye amana ile iko kwenye mikono yake, au limaslahatihima jamia, au kwa maslahi yao wote wawili. Fa amma al-awwal, Sheikh akasema Allah mrehem, ama ile ya kwanza falwadia, ni wadia. Walwadi'atu taj'aluha inda shakhsin, na wadia ile ambayo unaipeleka kwa mtu, taqulu mathalan, unasema hadhihi saati indak, hii ni saa yangu ipo kwako, ihfadhha li, nihifadhie. Au hadhihi darahim, hizi ni pesa dirham, ihfadhha li, nihifadhie. Wa ma ashbaha dhalika, na yanayofanana na hayo. Fahadhihi wadi'atul almuwadda, fahadhihi wadi'atul muda fahiya baqiyat indahu limaslahati malikiha. Sema hii ni amana wadia iliyowekwa, fahiya baqiyat indahu, wadia hii imebakia kwake yeye, limaslahati malikiha, kwa maslahi ya yule anayemiliki. Sasa ukipewa saa uiweke, utakiwa kuivaa, itabidi iweke ndani. Ukipewa pesa uweke, utakiwa kuzitumia, itabidi uweke ndani, wa hakadha, kwa maslaha ya yule ambaye anayemiliki. Wa amma allati limaslahati man hiya biyadihi fal'ariya, ama kile ambacho kipo katika sura ya wadia ya amana, lakini maslahi yanarudi kwa yule ambaye aliyekuwa anakimiliki kwa wakati ule, jina lake kinaitwa al-ariya. Al-ariya mara nyingi maslahi yanakuwa kwa yule ambaye aliyekuwa nacho wakati ule, hata kama si chake. Na aria maana yake ni nini? Ni kitu cha kuazima. Yutika shakhsun shay'an yu'iruka iyyah, mtu anakupa kitu anakuazima, mininai au firashin au sa'atin au sayara, kama vile chombo anakuazima godoro au anakuazima saa au anakuazima gari. Fa hadhihi baqiyat fi yadika limaslahatika, ikiwa utakuwa umeazima hiki kitabaki katika mkono wako, ikiwa ni amana, lakini kwa jina la nini? La aria, na kitabaki kwa maslahi yako. Kama ni godoro utalalia, na kama ni gari utaendesha kutokana na haja, kama ni saa utavaa, kama ni chombo utatumia. Wa amma allati limaslahati malikiha wa man hiya biyadihi, ama ile ambayo ipo anamiliki na yule ambaye kipo mikononi mwake, falainu almustajara, falainu almustajara ni kile kitu kilichokodishwa. Ainu almustajara, fa hadhihi maslahatuha liljamii, haya kitu cha aina hii maslahi yake yanarudi kwa wote. Stajarta minni sayara wa akhadhtaha, mfano ni kwamba wewe umekuja kukodisha kwangu mimi gari ukalichukua, fa anta tantafi biha, wewe lile gari ulilokodisha unanufaika nalo wakati umekodisha kwa kumaliza haja zako, fi qada'i hajati, katika kumaliza haja zako. Wa ana antafi bil ujra, kadhalika na mimi nanufaika na ule ujira ulionilipa kwa kukupa kile kitu, kukodishia kile kitu.
Wanachukua kodisha pikipiki mathalan, mimi nanufaika na pikipiki, kisha yule mwenye pikipiki nimempa pesa na yeye ananufaika na zile pesa. Kadhalika albait wadukan, pia vile vile nyumba, mtu kodisha nyumba, yule aliyekodisha nyumba anufaika na yule aliyekodishiwa pia anufaika, sababu anapata pesa, anakaa anaishi. Wadukan ama ashbaha dhalik. Kadhalika yule aliyekodisha duka pia anufaika na yule aliyokodishiwa ananufaika na yanayofanana na hayo. Kullu hadhihi min al-amanat, yote haya ni katika nini? Ni katika amana. Kwa hiyo kiwadia, kiwekesha kitu ili mwenyewe aje kichukue baadaye, ni amana. Ukiazima kitu ukitumie, hii ni amana. Kadhalika pia ukipangishwa, hii pia ni nini? Ni amana. Baadhi ya watu huona kwamba akipangishwa basi ile nyumba aichakaze, kama ni gari alichakaze ili liendane na ile pesa ambayo aliotoa. Hapa unakuwa umevunja uaminifu, sababu aliyekukodishia nyumba amekukodishia ili uishi na umrudishie nyumba yake baada ya ujira wako kuisha muda ule ambao uliokodishiwa. Kadhalika pia aliyekuazima kitu kakuazima ili utumie malize haja zako na ukirudishe. Kadhalika pia aliyekuwekesha kitu chake amekuwekesha ili baada ya muda akikihitaji aje akichukue. Na hapa Sheikh Uthaymeen rahimahullah ta'ala alikuwa anafafanua neno al-amana ili liweze kufahamia kabla bado hatujaingia katika mlango. Mlango wetu leo naelezea al-amru bi adai al-amana, amri ya kutekeleza amana baada ya kuwa umeaminiwa. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah tukufu, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisheni kutekeleza amana kwa wenyewe wenye amana zao, yani kurejesha kile ambacho ulichoaminiwa kwa yule aliyekuamini. Hii ni amri, ndio munasaba huu mlango, babul amri biadai al-amana, kwamba jambo la kutekeleza amana ni amri kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, katika surati Nisa ya 58. Naam, katika surati Al-Ahzab aya 72 qala Allahu ta'ala inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibali fabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahula. Aya hii pia inaonyesha umuhimu wa kutekeleza amana. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ard, hakika sisi tulitangaza amana ala samawati, katangazia amana mbingu saba, wal ardhi kadhalika na ardhi saba, kwamba tunataka tuzibebeshe amana. Na amana hapa wamefasiri wanawachuoni wengi kwa tafsiri tofauti tofauti, lakini kauli iliyokuwa ya wengi ya maana ya neno amana ni taklif, taklif ya al-awamir, taklif ya amri za matendo yaliyokuwa mazuri, au taklifu taa. Taklifu ish? At-taa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alilitangaza hili jambo la kubeba maamrisho na makatazo kwa Wa viumbe wake, miongoni mwavyo ni mbingu na ardhi, kadhalika waljibal, na milima. Katika viumbe wakubwa ni mbingu na ardhi na milima, ambapo vina uwezo wa kuvumilia na kubeba kitu kizito cha aina yeyote ile. Lakini viumbe hawa Allah anasema fa abaina yahmilnaha, kwa sababu lilikuwa ni jambo gani? Ni jambo zito ambalo ndio sisi leo linatushinda. Leo linatushinda jambo hilo. Sababu alipoambia mwanadamu akasema niletee mimi nitabeba, mimi nitaliweza, halina shida hilo. Fa baina yahmilnaha, viumbe hawa mbingu na ardhi na milima wakakataa kubeba, akasema hatuwezi ewe Allah. Washfaqna minha, na wakaogopa, yani khifna min al-amana, khifna min al-amana alla yuaddinaha fayalhaquhunna al-adhab au al-iqab. Khifna min al-amana, hawa viumbe waliogopa amana kwamba wasije wakaja kushindwa kuitekeleza, alla yuaddinaha, wasije wakashindwa kuitekeleza hiyo amana, fayalhaquhunna al-iqab au al-adhab, ikawa majibu yake ni kuingia katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawapata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Washfaqna minha, lakini wahamalaha al-insan, na akaibeba mwanadamu amana hiyo, kaibeba wanadamu amana hiyo. Innahu kana dhaluman jahula, hakika mwanadamu baada ya kubeba hiyo amana, kilichotokea akawa ni mwenye kuidhulumu nafsi yake katika kuto kuitekeleza, jahulan, kuwa mjinga wa kutokujua wajibu wa ile amana. Sababu mwanadamu ana mambo mawili. Kwanza kabisa anaidhulumu nafsi yake kwa kujua, la pili anakuwa hajui zile haki za kitu fulani, hata baada ya kuambiwa haki zile anakuwa hana uwezo wa kuzitekeleza. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ayatul munafiqi thalatha au ayatul munafiqi thalathun idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khan. Muttafaqun alayh. Anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullah katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa Abi Huraira, radhi za Allah ziwe juu yake, ya kwamba Mtume sala na salam ziwe juu yake anasema ayatul munafiqi thalatha. Aya bimaana alama, aya bimaana alama. Alama za munafiki ni tatu, na munafiki anakusudiwa hapa ni munafiki nifaqun amali, ni mnafiki, ni unafiki wa matendo, sio nifaqi itikadi, ambapo mtu akiwa munafiki nifaqi itikadi anakuwa ni kafiri, kama alivyosema idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina la kadhibun, kwamba watakujia wanafiki waseme kwamba tunashuhudia hakika wewe ni mjumbe wa Allah, kwamba wanashuhudia kwamba ni ushahidi, lakini pia kuna inna litaukidi, kadhalika kuna lamu taukid, kuna taukidat muakidatu thalatha, ashuhud, ashahada wa inna wallam. Pamoja na yote Allah akasema kwamba yeye anajua kwamba wewe ni nani, ni mtume wake, lakini kadhalika Allah anashuhudia kwamba wao ni waongo. Hawa unafiki wao ni unafiki wa itikadi, ni unafiki wa nini?
Wa itikadi ambao unawatoa katika Islam. Ama unafiki huu uliotajwa katika hadithi hapa Abi Huraira ni nifaku na amali ambayo ni kabira min kabairi dhunub, na mtu anapokithirisha unafiki huu yushak an yakhruja an millati alislam, inahofiwa kwamba asije akatoka katika Uislamu kwa sababu itakwenda tampeleka katika nifaku itikadi. Sasa Mtume sallallahu alayhi ayatul munafiqi thalathu, idha haddatha kadhaba. Ya kwanza anapoongea anasema uongo. Anapoongea basi maneno yake hayawi na ukweli ndani yake. Kimwona mtu aina hiyo basi ujue huyu ni nani? Ni munafiki. Wa idha wa'ada akhlafa, na anapoahidi huwa hatekelezi, anakhalifu ahadi. Kiahidi huwa hatekelezi, anakhalifu nini? Ahadi. Wa idha tumina khana, na akiaminiwa hufanya khiana. Na amana hapa inaingia sehemu nyingi. Inaingia amana katika dini, inaingia amana katika miamala ya kawaida, na amana kubwa kabisa ni amana ya at-tauhid wal ikhlas. At-tauhid wa madha wal ikhlas. Tauhid na ikhlas. Kama mja anapokuwa amempwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumpwekesha na akafanya matendo yake kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu anakuwa ametekeleza amana, ukweli wa kutekeleza. Na mja anapokuwa amemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na akafanya ibada kinyume na Allah, huyu anakuwa amevunja amana, kweli wa kuvunja amana. Kadhalika na matendo yote ya kiibada, kila tendo ambalo Allah amekuamrisha ulifanye, maana yake ukiacha kulifanya unakuwa haujatekeleza ile amana, kwa sababu awamirillahi subhanahu wa ta'ala fi taa, kama tulivyosema katika tafsiri ya hizi aya, maana yake ni nini? Kwamba inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi, tukasema nini? Ni takalifu, ni zile awamiri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziamrisha waja wake kufanya katika taa, ambazo walipewa majini, walipewa milima, kapewa mbingu na ardhi, wakakataa. Sisi tukakubali. Kwa hiyo ukikataa, ukiacha kutekeleza, maana yake umevunja amana. Tumina khana, na kiaminiwa anafanya khiana. Kadhalika pia kuna amana ya mali, walipokwisha eleza maneno ya Sheikh Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Kadhalika pia kuna amana ya maneno. Bana, njoo nikuume sikio. Neno langu hapa mimi kila nikitaka kulisema naona mtu akumwambia ni wewe. Kwa pale unaumwa sikio, unaelezwa. Ukichukua yale maneno ukayachukua ukayapeleka kwa mtu mwingine, maana yake umevunja nini? Umevunja amana. Sababu maneno yale mtu yule hakuona kumwamini nayo isipokuwa wewe. Kisha wewe ukachukua yale maneno ukapeleka sehemu nyingine. Unaingia katika makosa haya ya uvunjaji wa jambo la utekelezaji wa amana. Miongoni mwa amana ni hata kama mtu hajakwambia usimwambie mtu, lakini kuna wale maneno mtu anakuibia kama umbea. Anaongea huko anageuka geuka hivi. Sasa katika maneno ambayo pia ni amana ni yale ambayo unaambiwa wakati unaambiwa na mtu ambaye huwa anaogopa mtu asimsikie. Anaambia kuna nitusikiliza hapa, kisha anaendelea kukuambia. Yale ni maneno ambayo unatakiwa uyalinde, ni amana kwako wewe, kwa sababu ishara yake kuangalia nyuma wakati anakueleza yale maneno ni maana yake ni kwamba hataki yale maneno yatoke nje. Katika amana pia ni mtu kuhifadhi yale matendo ambayo anafanya ya baina yake yeye na nani na mkewe, au maneno ambayo anaongea yeye na nani na mkewe, maneno ya ndani. Maneno haya pia yanahitajika nini? Kuhifadhiwa, na matendo hayo yanahitajika kuhifadhiwa. Sio kama baadhi ya vijana, yeye anaona katika ujemedari ni yeye kuelezea kile ambacho amefanya Na mkewe. Ukitoa siri hiyo maana yake umevunja nini? Umevunja amana. Muttafaqun alayhi, alhadithu akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Wa fi riwaya wa insama wa salla, hata kama atasama, yani atafunga wa salla na atasali, wazama annahu muslimun, na akadai ya kwamba yeye ni Muislamu, lakini akipatwa na mambo haya matatu, huyo mtu anakuwa ni ana alama miongoni mwa alama za nifaq, alama za unafiki. Na imekuja katika sunna kwamba almu'minu la yakdhib, muumini haongei uongo. Muumini haongei uongo. Kad yasriqu kad yazni, anaweza akaiba kazini, lakini la yakdhib, haongei uongo. Sababu miongoni mwa sifa za imani, miongoni mwa sifa za nifaq ni nini? Ni kusema uongo. Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Hudhayfa ibn al-Yamani radiyallahu anhu qala hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hadithain qad ra'aytu ahadahuma wa ana antadhiru al-akhar. Hadathana anna al-amanata nazalat fi asli jadhri qulubi, fi jadhri qulubi ar-rijal, thumma nazala al-Qur'anu fa'alimu min al-Qur'an wa alimu min as-sunnah. Thumma hadathana an raf'i al-amanati faqala yanamu ar-rajulu an-nawmata fatuqbadu al-amanatu min qalbihi fayadhallu atharuha mithla al-waqti, thumma yanamu an-nawmata fatuqbadu al-amanatu min qalbihi fayadhallu atharuha mithlu athari al-majli kajamrin dahrajtahu kajamrin dahrajtahu ala rijlik fanafita fatarahu muntabira alaysa fihi shay'un thumma akhadha hasatan fadahrajahu ala rijlihi fayusbihu an-nasu yatabaya'una fala yakadu ahadun yuaddi al-amanata hatta yuqala inna fi bani fulani rajulan aminan hatta yuqala lirrajuli ma ajladahu ma adhfarahu ma adhrafahu ma aqalahu wama fi qalbihi mithqalu habatin min khardalin min iman. Walaqad ata alayya zamanun wama ubali ayyukum bay'atu la in kana musliman la yaruddannahu alayya dinuhu wala in kana nasraniyan aw yahudiyan la yarudanna alayya sa'ihi wa amma al-yawma fama kuntu ubayi'u minkum illa fulanan wa fulanan. Muttafaqun alayh. Qawluhu jazrun bi fathi al-jim wa iskan ad-dal al-mu'jama huwa aslu ash-shay' wal waqtu bit-ta'i al-muthannatu min fawq al-athar al-yasir wal majl bi fathi al-mim wa iskan al-jim wa huwa tanaffutun fi al-yadi wa nahwiha min athari amalin wa ghayrihi. Qawlu muntabi'i murtafi'an wa qawlu sa'i ay alwali alayhi. Hadithi ni hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yamani radiyallahu ta'ala anhu. Hadithi ya Hudhaifa. Hudhaifa huyu sahabi jalil alikuwa ni msiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni msiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwa na maneno ya siri anakwenda kuyahifadhi kwa Hudhaifa. Kuyahifadhi yale maneno kwa Hudhaifa. Wazi kwamba Hudhaifa ndiye aliyekuwa akihifadhi siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka siku moja Umar akamfuata Hudhaifa bin Yamani akamwambia, na kuomba unifahamishe, hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahi kulitaja katika wanafiki? Ani Umar pamoja na nafasi aliyokuwa nayo na uchamungu aliokuwa nao, lakini alikuwa analihofia hilo Na kwa sababu Hudhaifa anajua ndio alikuwa msiri wa Mtume, ile orodha ya watu wote ambao watakuwa hivi, wako hivi, wako hivi, na wale ambao baadaye watakuja kuwa hivi, Hudhaifa alikuwa nao. Hudhaifa akamwambia hapana, na hili ndio la mwisho, sintoongea kitu kingine chochote kwa mtu yoyote baada yako wewe. Ala kulli hal, qala hadathana Rasulullah, Hudhaifa anasema alinihadithia au alituhadithia Mtume tukiwa wengi sallallahu alayhi wasallam, au alinihadithia Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithaini, hadithi mbili, yani mazungumzo ya aina mbili. Qad raaitu ahadahuma, moja katika hayo mawili nimekwisha liona. Wa ana antadhiru al-akhar, na sasa hivi mimi ninasubiri lingine. Hadathana, Mtume sallallahu alayhi wasallam alituhadithia anna al-amanata nazalat, kwamba amana ilishuka fi jadhri qulubi rijal, ilishuka fi jadhri qulubi rijal, katika kina. Aljadhri bimaana al-umq au al-asl, fi jadhri ay fi asli qulubi rijal au fi umqi qulubi rijal. Na hii ina maana ya kwamba yani mwanadamu anapozaliwa anazaliwa kuwa ni mwaminifu. Hii ni kwa maana ya kwanza. Lakini baadhi ya ulama katika kutafsiri hadithi fi jadhri qulubi rijal wanatafsiri kwamba arrijal huna bimaana almu'minin, kwamba amana iliteremka katikati ya nyoyo za waumini. Wazi? Na wengine wanasema jadhri qulubi rijal bimaana am, kwamba ni watu, kwamba mtu akizaliwa anazaliwa kuwa mwaminifu, kisha uaminifu unatoka kidogo kidogo. Ndio maana watu wanafundishwa, wanaamrishwa wawalee watoto zao vizuri katika ile asili yao. Kwa kule kumdanganya mtoto, unamwambia kitu kisha hukitekelezi, naona kwamba kumbe usipotekeleza kitu ni kawaida, kwa sababu baba au mama amedanganya na hakutekeleza na sikuweza kumfanya chochote. Kwa mtoto na yeye baadaye akikua anakuwa katika hilo. Wazi? Naam. Thumma nazala alquran, kisha ikateremka Quran. Faalimu min alquran, watu wakatambua uaminifu kutoka kwenye Qurani kwamba ni jambo linalotakikana kufanywa. Na Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, in Quran. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibali fa bayna an yahmilnaha ashfaqna minha hamalaha al-insan. Al-aya, hiyo ni aya, hiyo ni Qurani. Wa alimu minas sunna, na pia watu wakaitambua amana kutoka kwenye sunna kama ilivyokuja katika hadithi ayatul munafiq thalathun wa minha wa idha tumina khan wa ghayraha min alhadith, kama zitakavyokuja huko mbele. Thumma hadathana an raf'il amana. Hili lilikuwa neno la kwanza, hadithi ya kwanza ilikuwa ni nuzulul amana. Hadithi ya pili ni rafu al-amana. Kisha akatueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kunako kuondoka kwa uaminifu. Utaondokaje uaminifu baada ya kuwa tayari ulikwisha ingia katika nyoyo za watu katikati? Kadhalika pia kupitia Qur'an na kupitia Sunna. Faqala, akasema yanamu rajulu naumata, kuondoka kwa amana, uaminifu, atalala mtu. Na arrajulu hapa ni watu, ismul jins, kwamba itatokea watu wamelala. Fatukbadhu al-amanatu min qalbihi, kisha katika ule usingizi tu Itaondolewa uaminifu katika moyo wake. Moja katika watu au wawili au watatu au wanne wamelala, itaondolewa, na si wote. Itaondolewa uaminifu katika moyo wao, mioyo yao. Na yakulu ulama kwamba hii inaonyesha umuhimu wa kulala na adhkari. Inaonyesha umuhimu wa kulala na adhkari, na kwamba kuna baadhi ya vitu humtokea mtu akiwa usingizini, vitu vibaya, na hasatan ikiwa amelala hivyo, amelala bila nini? Bila adhkari. Jambo hili kisha lieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake litatokea au linawatokea watu kila kukicha. Fayadhallu atharuha mithla alwaqti, yani ikishaondoka ile amana, yani ule uaminifu ukishaondoka, itabaki alama yake, yani alama ya uaminifu katika moyo wake itabaki alama ndogo. Alwaqti imekuja kama ni atharun yasir, alama ndogo. Na wanasema wanawachuoni kwamba alwaqti katika lugha, alwaqti katika hapa imekuja silaha maana atharun yasir, limadha? Lilamana, athari ndogo sana ya uaminifu. Lakini katika lugha wakati ni alama ya mtu aliyeungua, alama ya mtu aliyeungua, kwamba akishaungua mtu katika ngozi yake akapona, labda aliungua mtoto bado ana miaka miwili mitatu, kacheza cheza kaingia kwenye maji ya moto au uji au mafuta, kaungua mkono, ile ngozi huwa inakwenda inapona mpaka inafuta, inabaki alama kwa mbali sana. Yaani wakati mwingine kama kuangalia vizuri huwezi kujua kama mtoto aliungua. Kwa hiyo hunyakuliwa uaminifu katika moyo wa mtu akiwa usingizini, ikabaki athari ya ule uaminifu wake, kama vile ile alama ya mtoto aliyeungua akiwa miaka miwili unakuja kuiangalia akiwa miaka 20, 30 au akiwa na miaka 40. Wazi? Naam. Thumma yanamu an-naumata, kisha atalala tena usingizi. Fatukbadhu al-amanatu min qalbihi, kisha utaondolewa uaminifu katika moyo wake. Fayadhallu atharuha, itabaki athari yake, alama yake, mithla, mfano athari almajli, mfano wa alama ya nini? Ya majli. Majl, almajlu ni lengelenge, ni sawa eh? Lengelenge kama vile ukilima sana ile jembe unalishika mkononi, sawa, linasababisha sugu mpaka ile ngozi inajitoa, inavimba. Hiyo moja. Lakini pia majlu hasa mara nyingi kwa uwepesi ni mtu kudondokewa na maji ya moto katika ngozi laini, kisha kabla ya kutumbuka huwa inavimba ile ngozi. Ile ngozi inapovimba inakuwa inajaa ndani yake maji meupe. Sawa sawa. Kile ngozi inakuwa nyepesi sana. Ikidondokewa labda na kitu kadogo kama vile kapini au kafagio au kiguswa tena mchanga, ile ngozi inachanika, yale maji yanamwagika. Hii ndio inaitwa nini? Inaitwa majlu. Ambapo nasema mithlu atharuha mithla athari almajli kajamrin daharajtahu ala rijlik, ni sawa sawa na kaa la moto ambalo wewe umelidondoshea juu ya mguu wako. Fanafita, likavimba. Fatarahu muntabiran, ukaliona murtafian, ukaliona limekuwa juu, yani ngozi imeinuka kutoka kwenye sehemu yake kuwa juu, imetengeneza kama lengelenge fulani. Walaisa fihi shay, hali ya kuwa ndani yake hakuna kitu. Thumma akhadha hasatan fadaharajahu ala rijlihi, kisha akachukua ima mchanga au fagio au kitu chochote, akawa amekiweka juu ya nini, ya mguu wake, kukawa kumebaki hakuna kitu. Yani hii ni athari ndogo zaidi kuliko ya kwanza, kwa sababu mtu ambaye aliyeungua alama yake huwa inachelewa. Ama hii ya kutoka tu ngozi imevimba kidogo, ikishaisha ile sehemu inapona, ikishapona wakati mwingine hata haibaki na alama. Alama yabaki kama itabaki ni alama kwa mbali na ni kwa siku chache, kisha mwisho wa siku inaondoka. Na hii Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, Hudhaifa anaelezea habari hizi kuonyesha kwamba alama iliyokuja ya pili, baada ya kuondoka, athari itakayobaki mara ya pili baada ya kuondoka ile amana itakuwa ni ndogo zaidi kuliko ile athari iliyobaki mara ya kwanza. Anasema hali ikishakuwa hivyo, watu wakawa amana, uaminifu ishaondoka katika nyoyo zao, fayusbihu an-nas yatabaayun, watu sasa kipindi hicho watakuwa wanauziana, yatabayauna ba'dhum ba'dha, wanauziana baadhi yao kwa baadhi yao. Fala yakadu ahadun yuaddi al-amanata hatta yuqala, sababu amana imeshaondoka, uaminifu ishaondoka, basi hatoacha mtu kupatikana walau anatekeleza uaminifu anapoaminiwa, hata yuqala, mpaka kutasemwa. Yani watu watakuwa wanaambiana, unatafuta mwaminifu wewe, anaenda kwenye kabila la watu fulani, wewe angalia kabila mathalan ni Waha wote, basi kuna mtu mmoja tu ndio mwaminifu. Tumeelewana eh? Au Wazaramu, basi Dar es Salaam kwenda kule katika Wazaramu, nenda wale wa sehemu fulani, mtu mmoja tu ndio kuna mwaminifu. Hata yuqal inna fi bani fulanin rajulan amina, hakika kwenye familia fulani, kabila fulani kuna mtu mwaminifu. Kwa sababu watu watakuwa wanatafuta waaminifu, hawatawapata. Hawatapata waaminifu katika shughuli zao, hawatapata waaminifu katika biashara zao, katika kazi zao, wa hakadha. Mtu anataka labda kuanzisha shamba ili alime, apate vijana wa kuweza kumsaidia kule na kumlindia mazao yake, lakini kila akimtafuta hampati, kwa sababu atakayemwekea atauza mazao, atasafiri. Mtu ataka amwekeshe mtu biashara yake, amuuzie, amletee pesa, achangie biashara, hatompata, sababu kila atakayempeleka atachukua biashara na ule mtaji na faida, vyote vinakwenda. Kisha akasema hata yuqala lirajul, mpaka hali itakuwa hivyo mpaka atasemwa mtu, yuqala lirajul, atasemwa mtu ma ajladahu, maskini, ma ajladahu, yani ujasiri ulioje kwa wa mtu huyu. Rajulun jalidun, ni mtu mgumu ambaye katika uvumiliaji wa njaa, uvumiliaji wa shida, yani jalid ni mtu ambaye ni kawi katika yani kupambana namna gani ya kuweza kuhifadhi vitu, kupambana. Na katika mlango huu wa amana, maana yake ni mtu mgumu katika uwezaji wa kuweza kuhifadhi. Wakati mwingine unaweza kukaa na mtu ukamwamini bidhaa zako, akawa yeye ni mgumu katika utumiaji, mpaka unamuonea huruma, sasa chukua ile hapo tumie bwana. Mbona unakunywa chai tu, ukishakunywa chai hauli mpaka usiku. Tena chai yenyewe unakunywa ya 600, maragi ya 300, maandazi mawili na chai ya 100. Haiwezekani kula. Sasa ma ajladahu, ni ujasiri gani alionao mtu huyo? Ma taajubia. Wama adhrafahu, ni namna gani alivyo, yani adhrafa inatokana dharif, na dharifu ni kama bahasha au ni chombo cha kuhifadhia kitu. Yani namna gani alivyokuwa mtu huyu, yani ni yupo makini sana katika kuhifadhi mali. Namna gani alivyokuwa yuko makini katika kuhifadhi mali za watu, mwaminifu yani. Anauza na akishauza na hifadhi ile hesabu, na kishahifadhi ile hesabu, ile mali anaichukua anakwenda kuiweka sehemu ambayo ni salama, kwamba mwenyewe siku akihitajia ataipata. Kwa hiyo ikifikia wakati akipatikana mtu wa aina hii, kwa sababu jambo la kwanza, jambo ni Asili ni kwamba uaminifu upo katika nyoyo za watu. Yani, hii ndio asili. Kwamba yani mtu akizaliwa, anazaliwa ndani ya moyo wake kuna uaminifu. Sasa ikifikia kwamba mtu akifanya matendo ya uaminifu anaonekana wa ajabu, maana yake tayari hali hii imekwisha fika. Ni kwamba inatakiwa akionekana mtu sio mwaminifu ndio mtu watu wamshangae. Na uaminifu hiyo ni asili katika nyoyo za watu. Ma adhrafahu, ha? Wazi? Wa ma aqalahu. Akili iliyoje ya mtu huyu, kwamba ana akili nyingi. Sababu katika jamii mtu mwenye kuweka amana, mwaminifu na anaonekana na akili, kwa sababu atafanikiwa mapema. Atafanikiwa mapema sababu watu wanahitajia malaini, mabilioni, mamiliari ya wapate mtu tu kuwahifadhia, wampe mshahara wa aina yote. Yaani kuna watu wanahitaji mwaminifu tu awe ni sehemu ya kuhifadhi mali yake, aseme mshahara wa aina yote apewe, almuradi tu awe atakuwa mwaminifu katika zile pesa, asichukue shilingi isiyokuwa ile ambayo itakuwa haki yake. Watu watafuta aina hiyo, lakini watu hawapati. Na lau kama mtu atajulikana mtu huyo kwa 100%, basi atagombaniwa kwa dunia yetu sasa, atagombaniwa na kila tajiri duniani kwamba wewe njoo kae hapa, mimi na shida sana kwamba ni nani atakayenihifadhia nini mali zangu. Bali watu wanaibiwa hata na watoto zao wa kuzaa. Mtu anasema mtoto wangu huyu ndio nimemzaa, yeye ndio mrithi wa mali yangu, akimweka pale mtoto anavuruga ile pesa, anaharibu. Mtu anakaa katika mali yake na mtoto wake vile chui na paka, maadui. Ma aqalahu wama fi qalbihi mithqalu habati min khardali min iman. Huyo ambaye watu wanastaajabu na yeye, na huyo jaldi wake, usugu wake katika kuhifadhi mali, namna gani alivyokuwa ni mtu ana uwezo wa kuhifadhi kitu kisipotei. Amekuwa kama bahasha, ikishawekwa barua bahasha haijivui, kwamba itupe ile barua, la, bahasha utaipoteza, utapoteza na barua yake ndani. Kadhalika anaonekana mtu mwenye akili, kwa maana atafanikiwa na atafanikisha biashara yule aliyemwamini. Lakini mtu huyo anayeaminiwa hivyo, wakati huo atakuwa ni katika wale ambao hana imani iliyokuwa na uzito sawa na mbegu ya njegere au choroko ya maharage. Yule alikuwa na imani ya mwisho kabisa ndio atakayekuwa watu wastaajabu. Manake wakati huo amana na uaminifu utakuwa umekwisha kabisa, na kutokuwa na mtu mwingine yote mwenye kumshinda mtu wa aina hiyo. Asema walaqad ata alayya zamanun, kwa hakika ilikwisha kuja kwangu mimi wakati wa ma ubali ayyukum bayatu, ishakuwa sijali sasa nitafanya biashara na nani, kwa sababu sio ni mtu wa kumwamini. Ndio ukijaribu haya, ngoja nichukue mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, yani hata uhangaike vipi, basi atakayekuja yote tu, atakayekuja ndio yoyo. Mungu anajua, Allah anajua yeye mwenyewe huko mbele ni nani ambaye nitakayeweza kufanya naye biashara. Nikiona kuna ufaa sawa, akichukua kile ambacho nilichokuwa nibaki nacho, Allah atakibariki, kitaendelea wa haka. Maana haya ni ya nani? Ya Hudhaifa. Asala in kana musliman, nitaweka tu kama kipimo cha kufanya muamala na mtu. Ikiwa ni Muislamu, basi nafsi yangu itatulia kwamba la yarudannahu alayya dinahu. Sawa? Basi kile atakachotaka kukichukua atashindwa kukichukua kwa sababu ya nini? Ya dini yake. Yani yule mimi nitamchukua kwa sababu ya dini yake. Dini yake nitahisi kwamba huenda itafikia wakati itaweza kumzuia walau kwa asilimia chache. Wala inkana nasraniyan, hata nasara pia nitafanya naye biashara. Au yahudiyan, au Myahudi, kama atakuwa ni Myahudi au ni Mnasara, la yarudannahu alayya sa'ihi, atakayemrudishia, atakayemfanya arejeshe mali yangu, ikiwa atataka kuichukua au ataichukua, basi ni kiongozi wake, sababu wale hawana Mungu anayemwogopa, ataogopa serikali, na serikali itamzuia. Wa amma al-yawma, ama leo hii, fama kuntu ubaya minkum illa fulana wa fulana, ama leo hii mimi si mwenye kufanya biashara na yeyote miongoni mwenu isipokuwa fulani au fulani. Akiwa nasema baadhi ulama katika kutafsiri maneno haya kwamba ima alitaja fulana na fulana wa kuashiria, au aliyataja majina ya watu ambao ni mashuhuri katika mji wake. Yani watu wote kataja watu wawili tu.
Nilikuwa kwamba mtu Kigoma nzima katika unaojuana nao hakuna utakayefanya naye muamala tena hata wao kwa kusuasua, isipokuwa ni watu wawili, labda fulani na nani na fulani. Na watu mimi nimewahi kuona mtu unamkuta ana biashara zake kubwa, anakufuata dai. Sasa shekhe, yani lau kama ungekubali unisimamie biashara zangu, kwa sababu kila ninavyohangaika mimi siku zote naibiwa, na hasa tena katika ule upande wa kupokea pesa na kuhifadhi mahesabu. Yaani maana yake anatamani amtoe dai msikitini, sababu anaona kule ndio na maneno ya Hudhaifa. Kama huyu nasikia dini yake kamzuia. Sasa naachaje mimi dawa niende nikaanze kuuza matairi? Naachaje dawa niende nikasimame dukani? Itakuwa ni khudhlan, ni udhalili. Haiwezekani. Basi mkuta mtu ametoka ananyongeka. Basi nitafutie kijana ambaye unahisi kwamba walau unaweza. Na wewe dai pia unaogopa, unajua katika hao hao vijana inawezekana ukampa mtu, sababu hakuna, kila mmoja anamhofia mwenzie kuhusiana nini na uaminifu. Alhadith muttafaqun alayhi, hadithi yameafikiana Bukhari na Muslim. Qawluhu jazrun bi fathi aljim wa iskani dhal almu'jama wa huwa aslu shay, yani ni asli ya kitu. Wal waqtu bita'i almusannatu min fawq al-atharu yasir, ni alama ndogo sana. Wal majlu bi fathi aljim bi fathi almim wa iskani aljim wa huwa tanaffutun fil yadi wa nahwiha min athari amalin wa ghairihi, ni kule kuvimba mkononi kutokana na athari ya kazi kama vile lengelenge fulani au sugu ambao ngozi huwa inaachana na nyama au kitu kingine kama tulivyosema kwamba ni athari ya nini ya mtu kuungua. Wallahu aalam, wa sallallahu sallam wa baraka bina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah. Barakallahu fikum.